Samahani sana Simba, hebu mwangalie huyo mtoto, yaani wewe ni kama mama yake, amekuzoea sana.
Mgosi mume wangu, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Tambua mimi ni binadamu, nina moyo, nina moyo sio wa jiwe.
Ndio maana nilikwambia maliza shule uyaone. Vipi, ushanifahamu au mpaka nijitambulishe? Kaa kwa utuo, tuache tule vyetu.
Nenda salama punguani wa ndoto za mahaba wewe.
Shasha, naona umenishika sharubu. Shasha, nini kimekufanya mpaka umekuja kugombana na wateja tena sehemu ya biashara?
Sinde, halali huzaa haramu na hata haramu huzaa halali. Siku hizi hakuna cha kusubiri, heti subira huvuta heri. Nani kasema? Ninachotaka kujua ni Mariamu anaringia nini?
Hafsa, mwanaume ni sana kama mtoto mdogo, na wewe ni kama mama yake, na mumeo ni kama mwanao. Yaani kwa lugha ya kawaida tunaweza kufananisha na mbuzi. Wanaume wote wameumbiwa tamaa kwa ajili ya kutuumiza sisi, lakini kama una akili zako timamu hawezi kukuumiza kichwa, sababu ataenda tu malishoni, alafu jioni atarudi nyumbani.
We Sinde, umejuaje haya yote wakati wewe ni mwanafunzi? Au wewe ni mwanafunzi wa chumbani? Sawa. Kiukweli mwanaume anauma sana endapo pale inapotokea amekudharau. Napitia maumivu makali sana kwa kumpenda Mgosi. Naweza kusema najilaumu, najuta kwa nini nimejua mapenzi nikiwa mdogo.
Sasa hapo kulaumiwa ni nani? Na wakati wazazi wako walikuonya sana kuhusu wanaume, ukaona kama anakunyang'anya haki zako za msingi. Sasa hapo utasikia wahenga wakisema kwa mbali, mtoto akililia wembe mpe, alafu akijikata zawadi yake ni pole. Pole sana. Kikubwa ni kutofautisha sauti za kulia. Usiseme twafa, sema nafa.
Mbona sikuelewi? Kuna misemo, kuna mafumbo, sijajua unamaanisha nini. Alafu kama mimi ni muhanga, ipo siku itakutokea, japo sikuombei. Lakini huyo unaomwita kaka yuko wapi? Ulimwengu wote unajua kama Kimungu sio kaka yako, bali ni mume wako, tena wa ndoa, na kile kitoto mama yake ni wewe. Wa heri.
Nenda salama punguani wa ndoto za mahaba wewe.
Mariam, watu wenye pesa wanafaidi sana, na hii ndio siri kubwa Mungu aliweka kwa viumbe wake. Yaani tutofautiane tu, yaani huyu omba omba, huyu tajiri, na siku ukija kukuta omba omba anakula pilau, ho, jua akapambana sana.
Lakini nisikuchoshe mama. Wewe sema unahitaji nini ili mimi nikakuchukulie kule. Sawa, na tunakunywa wote hiyo hiyo moja. Nishamimina kule, si unajua tena. Ngoja nionje. Unaweza ukasema nimekuwekea kitu, nimeshamimina. Karibu mrembo.
Alo. Hakuna binadamu asiyekuwa na fikra. Hivyo ni binadamu au mnyama? Yaani muondoka hapa nyumbani mwetuachia chakula leo tu na uko chochote kile kuhusu mwanao. Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi nimetolewa kijijini kwetu na kuletwa mjini kwa ajili ya kuja kutafuta pesa. Lakini ukiniangalia au ukinitafakari kwa makini sana, unaweza kugundua issue kwenye kitambulisho ninachotumia. Kama utakuta msiba, basi utakuta harusi hapa nyumbani.
Sinde, yaani ikitokea chochote, yaani utaniumiza sana. Mimi nimetoka mama kikazi, hivyo basi nitarudi kesho, lakini pesa ya matumizi leo nitawatumia.
Ndio maana nilisema haramu inaweza kuzaa halali. Haya, mpe bosi wako simu niongee naye ili niridhishe nafsi yangu.
Okay. Sawa sawa, nampa.
Ndio maana nilikwambia maliza shule uyaone. Vipi, ushanifahamu au mpaka nijitambulishe?
Kumbe nawe ni mapenzi. Ama kweli kumekucha. Mariam, tambua huyo ni baba mtoto ambaye hana mama, na maanisha yeye ndiyo baba na yeye ndiyo mama. Mariam, kikitokea chochote kibaya kile, wewe ndio umesababisha.
Kaa kwa utuo, tuache tule vyetu.
Mariam, hebu jaribu kuangalia njia ambazo unapita basi.
Mariam, sasa kwa nini umefanya hivyo? Wewe unataka mwache mwanangu?
Za utokako.
Hafsa mke wangu, Shasha naona umenishahau. Maana naona umevuka mipaka niliyokucholea. Shasha naona umenishika sharubu. Shasha nini kimekufanya mpaka umekuja kugombana na wateja? Tena sehemu ya biashara. Haya Shasha, tunatakiwa twende polisi, twende tukajibu mashtaka ya matushi.
Mgosi mume wangu, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Tambua mimi ni binadamu. Moyo wangu umeumbwa na nyama, sio jiwe. Naumia, tena naumia pale ninapoona unajidhalilisha kwa tabia zako. Usinifosi nikaamini maneno ya Sinde.
Shasha ana nini? Yule ni mtoto. Ana mambo ya kitoto. Shasha, inabidi turudi kule tulikotokea. Nitakukung'uta iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia utajuta. Ukinulia biashara yangu, baba yako atanipa mtaji.
Sasa Mgosi, siwezi kuwa mjinga.
Siwezi kuacha ndoa yangu iharibike, na kama ni wanaume wakatafute huko, sio wewe.
Mke wangu, unajua nasemaje? Ukitaka kula nguruwe chagua aliyonona. Shasha mimi nimenona, na ndio maana wananifanya kama kichaka kwao. Shasha, nimebadilika kuanzia leo, nitakupenda, nitakujali. Shasha, mbona hauji kuni wao, haujapenda? Jamani, mke wangu huyo.
Mariam, hii ni mara ya kwanza tunakutana. Kwa hiyo kiufupi sana nilikuwa nahitaji kujua kitambulisho chako ili kufahamu ni namna gani ya kucheza hii game, maana haya maji unayoogelea mama yamenizidi kimo. Kwa hiyo natamani kujua kucheza, nicheze kwa step gani ili kujilinda mimi na kutokuumiza wengine.
Kimungu, unajua nachekesha. Yaani ina maana kupanda kote huko bado hujajua kilimo anachokipanda? Pole sana. Wewe utakuwa salama na hutomuumiza mtu yoyote kwa kuwa upo sehemu salama. Kuhusu kitambulisho changu, mimi ni mtoto wa Tanga, Tanga mjini hapa, ila nimekulia Uzaramuni, ila kwa sasa nimerudi nyumbani. Una shaka yoyote kuhusu mimi?
Hapana Mariam, mimi nilitaka kujua tu, maana mapigo yangu ya moyo hayahesabu sawa kabisa. Yaani kiukweli mama, umenivuruga sana. Yaani sitamani hata nikupoteze kirahisi. Yaani sijui hata nifanye nini mimi. Lakini Mariam, bado kuna kitu kimoja nataka kujua kutoka kwako. Hivi mrembo, kuishi na mwanaume kama mume wako kweli inawezekana mama?
Kimungu, mimi kuishi na mwanaume kama mume wangu, hilo swala bado sijaanza kulifikiria. Na hata hivyo bado sijamaliza kampeni yangu, kwani nina kazi ngumu sana ambayo natakiwa kuikamilisha, na hadi sasa ni kama nimefanya robo tatu tu. Ili mimi niwe huru, nadhani nitakuwa umenielewa.
Mariam mama, kwenye hii dunia hakuna utumwa mbaya kama utumwa wa ngono. Hivi mbona kama mtumikia shetani pasipo mwenyewe kujua? Halafu nishie kukwambia kwamba wewe ni mrembo, yaani kifupi unaweza kuishi na mwanaume yoyote kwenye hii dunia. Lakini kinachoniumiza huwa unapakia mizigo mikubwa inayokuzidi umri wako, yaani mpaka unajichosha. Ngoja nikwambie, wewe thamani yako haipo usoni, bali ni hizo siri ambazo Mungu alizificha. Kwa hiyo sasa kama utaamua kuwapa watu kama zawadi, sawa.
Washinde. Washinde. Shasha, mbona kinyonge hivyo? Eh? Umepata na mshiba au na njaa? Haya Shasha, leo nimekuja mwenyewe Maana nimechoka kila siku kunidanganya. Shasha, hebu fanya haraka tuingie ndani. Si unajua leo nataka kuwahi kwenda sokoni, nataka niende nikafungashe. Eh? Nataka niende nikafungashe. Alafu leo nimekuja nimenona. Yaani leo niko vizuri, yaani leo niko vizuri. Yaani leo niko vizuri, yaani nina manoti. Wenyewe wanasema, tunajua leo nina manoti, yaani nina mapesa. Wenyewe wanasema manoti makaratasi, alafu zile za chenchi chenchi zile mabati. Sasa hapa ninakupa hela tununue vitu tije mpaka tinye. Yaani hapa hizo tena nakupa hela. Unajua tena.
Mgosi, unajua ni kwa nini wananiita mwanafunzi? Kwa sababu mimi ni mdogo kuliko wewe. Mgosi, kumbe una mke tena ni mzuri kuliko hata mimi. Si nikuona tangatanga kama kuku ambaye anataka kutaga, eh? Au unafikiria ukifuata matamanio ya moyo wako utaweza kuishinda dunia kweli? Au unataka kushindana na dunia? Acha ujinga. Wewe ni wa kiume. Hebu kujichanganua kwanza akili yako, kisha ukipata majibu, mimi niko pale na kusubiri. Mgosi, mimi sijawahi kuogopa na sitokuja kuwahi kuogopa, na hiki unachokiona ni majibu ya yale unayofanya. Huwezi kulipwa jema kama ikoje kufanya jema hapa duniani. Nataka nikufungulie ukurasa mpya wa mapenzi. Moja, uyajue. Pili, ujifunze. Tatu, uwe na huruma hata kidogo. Na ya mwisho kabisa, ujifunze kupima kati ya maji na unga.